Okay. Nikuulize maswali mangapi ambayo unaweza kuyajibu?
Wewe niulize tu.
Yote nikuulize tu.
Wewe uliza lolote.
Okay. Huu ugonjwa una miaka nao mingapi?
Yaani toka 2000 tusema ugonjwa nilipata kama sio 2003, 2004 ndio nilikuwa namuuguza yule mtoto. Lakini nilienda kupima kwenye 2004 mwishoni ndio nikapima ugonjwa huu. Nilipopima nikakuta mimi na matatizo. Nilipokuta na matatizo nikaanza sasa kugoma kwanza kunywa dawa. Nikawa nasema mimi ninywe dawa hapana. Nimekaa kaa mwisho mtoto wa dadangu akaniambia, kakake na huyu ananihudumia. Akasema kunywa dawa utakufa. Ndio nikaanza dawa 2005. Mwezi wa 10 ilikuwa ndio mpaka leo.
Ndio mpaka leo.
Toka kipindi hicho mpaka leo.
Unajua grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijui.
Hujui.
Aka. Tena nishai kupima grupu.
Kwa nini?
Hata silikumbuki lakini nilishai kupima.
Okay. Ila hulikumbuki.
Silikumbuki kwa kweli, ila sijui grupu langu.
Tokea unywe dawa mpaka leo ambazo nilizokupa mimi ambao umejichanga kweli kweli ni siku ngapi?
Siku 7. Si nimekuja Jumatano.
Siku 7, leo Jumatano.
Nilianza tarehe 4.
Anza tarehe 4.
Tarehe 4 hiyo hiyo usiku nikaianzia ile ya saa 2 na saa 3. Maana si tulichelewa kurudi nyumbani.
Iliyokutapisha ni ya saa ngapi?
Ya saa 12, ya saa 1 asubuhi. Na ya saa 3 tena nilipokuja kurudia.
Baada ya hapo ukutapika
mpaka leo. Na hata hivi unaona hata yanaisha.
Hayo makovu ya vidonge vyenu.
Yanaisha. Haya swali nipa vidonge vya TB ndio vikaniletea haya.
Ulikuwa unaumwa TB?
Ah, sikuuma, si huwa tunapewa. Yaani kuna
Una umri wa miaka mingapi?
62.
62.
Nimezeeka sana.
Hivi 62 unapewa dawa ugonjwa huna unameza?
Ndio, wanatupa hospitali.
Na umri wa miaka 62.
Ndio walitupa tu. Kwa sasa mimi nilipoona tu zinanifanya hivi nikaachana nazo. Nilipoenda hospitali nikamwambia jamani hizi dawa mbona nakuwa hivi, akasema achana nazo, nikaacha. Nilipoenda mara ya pili wakanipa tena, kama mimi sinywi kwa sababu zilishanitokea mara ya kwanza hivi. Kwa sababu basi achana nazo.
Sasa walikuwa wanakupa kwa sababu gani na wewe huna TB?
Wanawapa watu wengi tu pale kwa ajili ya kunani, ya kukinga sijui TB.
Kwa hiyo nikiwa sina malaria nitaka nitibu nikinge malaria nikanunue dawa ya malaria.
Ndio hapo wakati ndio unajiua. Mzigo wetu wake ndio tunateseka.
No. Ni mambo mangapi ambayo yalikuwa yanakutatiza kwa muda wa wiki umeona umepata tahafifu?
Yaani mambo yalikuwa yakinitatiza.
Yaani changamoto ulizokuwa nazo.
Yaani mimi changamoto zaidi zaidi nilikuwa sina kwa sababu siumwi wala nini. Tatizo langu mimi lilikuwa linanikera haya tu.
Ngozi.
Basi ndio tatizo langu. Lakini kwa kusema sijui kuumwa au nini.
Tatizo ngozi.
Kwanza sasa hivi hata mchana naweza nikapata usingizi nikalala.
Ulikuwa ulale?
Nilikuwa hata silali.
Au kwa sababu ya ubize.
Pamoja na ubize. Mbona sasa hivi niko bize lakini ikifika mchana natamani nilale.
Mwili unapumzika sasa hivi.
Na nikisema nilale tu pale kwenye carpet naangalia TV nitajikuta nimelala hapo hapo. Hata TV tena sioni. Ubize kawaida. Bila kwa bize ndugu yangu inakuwaje?
Yeah, ni kweli maisha yenyewe haya
sasa. Alafu na mtoto mgonjwa wa akili.
Hiyo changamoto.
Maana huyo ndo hajielewi kabisa. Nauliza lingine. Kadi yangu unajua Msigwa ilikuwepo pale. Mara ya kwanza nilipokujaga kadi yangu nilipoingia humu ndani sikuichukua.
Kwa hiyo wamekupa kadi nyingine?
Nilichukua nyingine nilipokuja hapa juzi.
Okay. Sasa ni maswali mengi nataka nikuulize.
Wewe niulize tu, mimi niko tayari.
Tokea uanze kutumia dawa ambazo wamekupa wakubwa hawa hospitali, umebadilishiwa mara ngapi dawa?
Mara mbili.
Mara mbili. Kwa sababu gani?
Mara ya kwanza niliendaga nikawa na kunywa maziwa yakawa makubwa na tumbo. Nikaenda nikamwambia madaktari.
Wakanicheki, alikuja daktari wa kizungu akanicheki, wakanibadilishia dawa. Toka alivyonibadilishia ndo mpaka leo natumia hizo hizo.
Kwa hiyo tumbo kuwa kubwa na maziwa ulio
Na maziwa. Yaani tumbo lilikuwa kubwa.
no.
Tumbo lilikuwa kubwa na maziwa. Mpaka hata daktari mwenyewe alishangaa, nini kama mimi sielewi sasa. Ndo akanibadilishiaga dawa. Mpaka leo ndo natumia hizo hizo.
Natumia hizo hizo. Okay, swali lingine. Hello. Safi, nipe kama dakika 15 hivi.
Mm.
Kia Mungu. Historia yako ya matumizi ya dawa kabla hazijabadilishwa, baada ya kubadilisha, virus wako walikuwa wanapungua kwa kiwango gani au walikuwa wanazidi kwa kiwango gani?
Mm. Yaani walipungua mpaka ikafika 0. Nikawa kwa ndio siku.
Kwa kipindi gani?
Ngoja niangalie maana nimekuja na hilo kadi. Nikasema kama mzigo atataka libaki litabaki, maana sinatumia lingine. Hii hapa ilikuwa mwaka gani?
Iwa umetoa kopi kwenye faili lako?
Hii kadi si waga tuna nini?
Hapa kwetu.
Hapa.
Kwa nini sasa?
Sijui sasa utaratibu wenu. Mimi sielewi.
Ni lazima tuwe na kumbuka.
Maana nimemwambia hii kadi inatakiwa kamuulize dokta mwenyewe. Nikasema mara ya kwanza tulipokuja alisema tatakiwa yeye.
Lazima tuwe tuna kadi.
Unaona si paka walifika hapa 0. Unaona?
Hebu leta tuone, leta tuone mamangu.
Nikaanza kutumia sasa kwa miezi 6. Nimeenda miezi 6 mambo yanaenda vizuri, ghafla tu zikaja zikashuka. Nikaanza tena mwezi mmoja mmoja, waliongezeka virus wangapi? Nilikuwa na 11, nikawa na 83. Kwa hiyo hapa wameongezeka ngapi?
Swali langu, wameongezeka 71 kwa sababu hutumii dawa.
71. 71. Natumia dawa vizuri.
Wanatokaje?
Ndio hapo sielewi.
Ulimuuliza daktari wako vipi naongezeka virus wakati natumia dawa vizuri?
Ndio wanasema labda hutumii dawa kwa wakati, ndio walivyoniambia.
Labda hutumii dawa.
Hutumii dawa kwa wakati.
Wewe sasa ndio unayetumia, unajua hutumii kwa wakati.
Naambia mimi natumia dawa kwa wakati, na hata kama natoka na dawa yangu. Najua kama naenda kwenye shughuli, nikifika muda nakunywa dawa. Basi tukamalizana hapo. Sasa nilipoenda kuchukua dawa, yule baba anaitoa dawa akaniambia sasa hizi ukiamka asubuhi, kabla hujaenda kwenye biashara zako, kabla hujafanya kitu chochote, kwanza kunywa dawa, alafu nenda kwenye kazi zako. Maana yake unaweza ukafanya kazi ukapitiliza au ukasahau. Kweli nikatumia dawa, nilipotumia dawa, sasa hivi wamerudisha tena kwa miezi 6. Na kipimo naenda mwezi wa pili, mwezi wa 5, tarehe 2 mwezi wa 5 2024 ndio naenda sasa.
Wa pili. Naomba nikusumbue, nitie aliyokupa kadi hiyo. Vumilia kidogo nimalizane nayo mama, afu ndo takuja.
Bado.
Ni vizuri hizi kadi kopi yake lazima tuwe nayo. Kwa asije huku bila, yani kwako akija lazima ubaki na hii kopi ili kwenye faili yake niweze kujua hata mwenendo ule wa utaratibu wake na nini. Nitamletea tu kopi hapo, atolee photocopy alafu umrejeshe kopi yake. Kwa mgonjwa yote lazima atoe kopi ya hiyo. Haya. Maji unakunywa kiasi gani dada?
Maji sasa hivi nakunywa, maji nakunywa sana sasa hivi maji nakunywa.
Maji unakunywa? Unakunywa. Okay.
Hata chakula sasa hivi nakula.
Unakula.
Zamani mpaka sasa hivi sijanywa, maana naenda kwenye mizunguko. Nikisikia njaa nakaa nakula. Lakini sasa hivi nikiamka asubuhi natamani nikishamaliza dawa tunakula.
Okay. Sawa. Sasa mimi sisemi maneno mengi.
Kama utatumia dawa vizuri wiki hii, naamini tutamaliza ugonjwa kwa sababu mambo mazuri.
Hapo mambo vipi huko yanavyosema? Sasa nipige picha.
Lazima upige picha na wape onekee kwenye faili lako, lakini kama tungeenda dakika 20 ilikuwa negative nzuri, lakini kuna alama ya kwa mbali sana. Kwa hiyo tuipe wiki moja ijayo, alafu tuje tuangalie tena kama bado ipo au tumemaliza.
Sawa.
Lakini kama ni mtoto wako, kama ni wewe mwenyewe kwenye mihangaiko yako, ukiweza kutizama kiwango cha grupu la damu itakuwa vizuri.
Nitatazama masababu. Maana grupu la damu ni muhimu.